Jina naitwa Santos Joshua Chuwa, ni kijana aliyezaliwa na ulemavu wa mgongo wazi. Katika taasisi hii ya ASBAHT au chama cha wazazi wa watoto wenye ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi, ni afisa uhusiano na elimu kwa umma. Vilema alizungumza maneno makali sana kwa mamangu mzazi, akimwambia kwamba sisi kwetu hatuzai vilema, huyu kwetu ni mkosi. Na mama hata alipojaribu kumsahihisha na kumuomba aelewe hakukubaliana na hilo, na alithubutu kumwambia kabisa, huyu mtoto ukiniachia hapa ndani walau kwa dakika 5 nitamgeuza bucha. Mchukue mtoto uende naye kwako nyumbani kwa wazazi wako, mimi nimekupa zawadi ukamnywe supu. Sasa na mama alivyoendelea kukazia, alimkatalia, akamwambia kama utaendelea kubaki na huyu mtoto hapa utanitafutia mimi matatizo, na kama atakushinda wewe kamkatika tembo akusaidia kula. Ni maneno ambayo wanaume wengi wamekuwa wakiwatamkia wake zao kwa lugha tofauti. Inawezekana mimi babangu alitumia maneno makali ya hadharani, lakini hawa wanaume wengine wenzangu wanatumia maneno makali kwa namna nyingine, kwa sababu hata hapa Nyumba ya Matumaini tumekuwa na ushahidi. Mama anakuja akihangaika kumhudumia mtoto, baba kule anapiga simu, nimekupa talaka usirudi na wewe mtoto. Kwa hiyo tumezunguka maeneo mengi, tumeona changamoto ya namna jamii inavyochukulia hali hii ya ulemavu na masuala ya kishirikina na masuala ya imani potofu. Niambie jamii kwamba ulemavu huu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi sio mkosi, sio laana, lakini pia wasihusishe na masuala yoyote ya kishirikina. Ni ulemavu kama ulivyo ulemavu mwingine wote, na ni ulemavu ambao unatibika ikiwa mzazi utachukua hatua za kwenda kutafuta matibabu. Na matibabu hayo unaanzia kwa ngazi ya kituo cha afya pale ambako ulipo, na unaenda hospitali ya mkoa kupata pia taarifa ya kuja hospitali kubwa zinazotoa matibabu ikiwemo hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo nikiri wazi, matibabu yapo na jamii iweze kuhamasika na kujifunza katika hili. Tupo ambao tumezaliwa na changamoto hizi na tunaendelea vizuri, na leo tuna mafanikio. Na kwa Tanzania tuko zaidi ya vijana 100, zaidi ya 100 ambao tumezaliwa na changamoto hii ya ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi, na hatimaye leo Mungu ametujalia tuna maisha na tuna matokeo makubwa. Kwa hiyo naomba niambie jamii kwamba iondokane na dhana potofu na iamini kwamba matibabu yapo. Kwa kuwa matibabu yapo, niambie jamii kwamba kwa pamoja tuhamasike popote pale ambapo tutasikia ama kushuhudia kuna mtu mwenye changamoto ya mtoto mwenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, basi tutoe ushirikiano katika kuhakikisha tunampa aidha elimu ama ushauri wa kufuata matibabu popote pale atakapoanzia, kuanzia ngazi ya kituo cha afya, hospitali ya mkoa, lakini pia katika hospitali hizi kubwa zinazotoa huduma hii ya kichwa kikubwa, ya matibabu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, ikiwemo hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo niwaalike Watanzania wote kuhamasika na kufahamu katika hili kwamba matibabu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi yapo. Tuiambie jamii na tuikumbushe popote pale tutakapokumbana na watu wenye hii changamoto, ili waweze nao kupata fursa za kuishi na kutimiza malengo yao siku baadaye. Kwanza nitoe kongole kwa serikali yetu hii, na hasa nimpongeze mama kwa serikali yetu hii ya awamu ya 6. Kiukweli Wizara ya Afya imekuwa ikifanya mambo makubwa sana na imekuwa ikijitahidi sana kuhakikisha jamii inapata huduma ya afya iliyoboreshwa. Ni rai yangu hasa kwa akina mama, mara baada ya kupata ujauzito wazingatie kuhudhuria kliniki mapema ili wapate ile elimu ya mama na mtoto, lakini pia wazingatie kutumia vidonge vya folic acid. Hili limekuwa ni agizo rasmi la serikali, lakini pia ni agizo la kitabibu kwa sababu inamsaidia mama kujifungua mtoto aliye salama, asiyekuwa na changamoto ya afya, hususani ulemavu na ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo niwakumbushe sana akina mama wanaposhika ujauzito wazingatie kuhudhuria mapema kliniki, lakini pia ni muhimu kwenda na waambata wao, kwa maana waume zao, ili na wao wakapate elimu ya namna ya kumwandaa mtoto anayetarajiwa kuzaliwa kwa siku za baadaye.